Haina haja ya kushangaa kwa kile ambacho unakiona, cha msingi ni wewe kujipatia majibu kutokana na yale ambayo unayaona. Hivyo yanayostahili kukushangaza na kukuacha mdomo wazi kuhusu Norah kujikanga mwenyewe ni mambo yafuatayo. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo. Sasa twende kazi. Ukifuatilia interview au mahojiano kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili, Norah alikanusha kuwa hayupo kwenye mahusiano yeyote na akaongeza kwa kusema hajajiingiza kwenye mahusiano ya aina yeyote ile. Naomba kunukuu. Katika mahojiano yake Norah ambayo aliyafanya na Mully Baby, baada ya kujitambulisha, Norah alisema katika suala la mahusiano yeye yupo single kabisa. Hivyo baada ya Mully Baby kuendesha mahojiano hayo na kumchombeza swali katikati kuwa kwa hiyo kwa sasa upo single na jimbo lipo wazi na yeyote anaruhusiwa kupiga kura. Mara hiyo Norah akadakia kwa kusema kwa sasa sihitaji kuwa na mahusiano kwa sababu watu ni waongo waongo sana, hivyo nimejikita katika kazi, yani kazi kwanza. Akakazia tena kwa herufi kubwa kuwa hataki kuwa na mahusiano yeyote na wala hataki kuitwa baby. Na interview iliyofuata Norah alisema yupo tayari kupambania ndoto zake za kielimu, kuweza kujiendeleza katika kusoma, aende kusoma elimu ya watu wazima ili kutimiza lengo ambalo alikuwa nalo. Sasa katika historia ya Norah ambayo niliwapa, kulikuwa na vipengele viwili vilivyoachwa bila majibu. Kimojawapo ni hiki cha mahusiano, na nakumbuka katika ufunguzi ama utangulizi wa video hiyo nilisema nitawaeleza kuhusu mahusiano yake, na sikuweza kuyasema kwa kuwa sikuwa na uthibitisho juu ya kuwepo kwa mahusiano kutokana na mwonekano wa video hizi ambazo unaziona. Hivyo hata mimi siwezi kusema Norah ana mahusiano na Kisai, japo kupitia video hizi ambazo wewe unazitazama na baadhi ya vitu ambavyo nitakujuza hapa chini, unaweza kutoa jibu lako wewe mwenyewe. Je, waonaje? Norah kajipata au Kisai na Norah wamejipata au wamepatana? And ukija kwenye mahojiano ya Kisai mwanzoni wakati wa ufunguzi, hayo mahojiano ni kati ya Kisai pamoja na Mully Baby akiwa ni mwongoza kipindi. Mahojiano yake Bidada Mul alimuuliza, aligusia miongoni mwa swali ambalo atamuuliza Kisai ni kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano yeyote, lakini mpaka video hiyo inaisha, video ya mahojiano inaisha, swali la mahusiano halikutoa majibu ya moja kwa moja kuwa Kisai ana mahusiano na binti wa aina yeyote. Japo mwishoni wakati wanaaga, Mully Baby ambaye alikuwa mwongozaji wa kipindi hicho cha mahojiano alisema nyuma ya kamera yupo binti Norah, na Kisai akanyoosha usemi huo kwa kuupaka asali tamu na kusema usiseme binti Norah, sawa Mully Baby, utakuwa umemshushia heshima, sema mrembo Norah. Na kazi hapo alimwambia aseme mrembo Norah. Sasa mimi na wewe akili kumkichwa. Je, Norah na Kisai wana mahusiano ya kimapenzi au ya kirafiki kama ndugu waigizaji? Video hizi zinaweza kutoa majibu kadhaa. Kazi kwako, eneo la comments lipo wazi, wewe ni cha msingi ni kupromosha tu, unaona nini? Tukija katika upande wa mitandao ya kijamii, mashabiki wengi wamepongeza ujio wa hii kapo, na moja ya comments ambazo zilinifanya nizungumze mengi na kufuatilia ni ile ambayo ilisema hivi: KP na Zebuu tayari wamejipata, ni wapenzi na wana katoto kazuri. Then Sheila na Daked nako kumenoga, inaitwa mahaba ni uwe, mahaba ndindindi. Mwisho akamalizia kwa kusema hatujui kuhusu Diboz Manuva na Mzee Likoma, hawa nao bado hawajajipata. Na vipi kuhusu Suraj? Maana hakuna chochote ambacho kinajulikana kwa kweli. Suraj hakuna ambacho tunakijua, mambo ni magumu sana. So nikaona ngoja nifanye uchunguzi mdogo walau kupata chochote kitu, na nikaiona hii video kukiwa na complete team ya KP wakiwa wanapata chakula cha pamoja, na ukiangalia kwa ukaribu vizuri, Diboz Manuva alimkumbatia kwa bega Mully Baby na kumsogeza kwa kifua chake. Sasa hapa bana, hata mimi sijui ni urafiki wa aje huu. So kwa hii pia sina majibu, wewe andika tu kwenye upande wa comments unasemaje hapo. Tukija kwa upande wa Mzee Likoma, wengi wakasema mbona kama ana mtoto yule ambaye huwa anaigiza naye, kwa maana ya mtoto Queen.
Na katika vitu ambavyo huenda wengi hawajui kwamba Baby Queen ni mdogo wake na Mzee Likoma. Ya, ni mdogo wake na sio mtoto wake. Labda aamue kusema huyu ni mwanangu, niliwaficha hapo awali, inaweza kaa sawa. Lakini kwa mimi ninavyofahamu na yeye mwenyewe pia amesema kwamba huyo ni nani? Ni mdogo wake na wala sio mtoto wake. Hivyo still now couple ambayo inafahamika na kujulikana ni KP na Zebuu. Kuhusu Norah na Kisai, sijajua. Video vinaonyesha, mimi siwezi nikasema direct kwa sababu hata wao kwenye mahojiano wamekataa. Ila kuhusu Norah na Kisai wao wanakanusha huku wana dance. Wana dance pamoja bana. Na katika staili za mahaba, mahaba ndindindi. But wanasema kama umeshindwa kusikia kwa masikio mawili, basi ona kwa macho yako. Na kama hujaona ukiambiwa kashuhudie. Sisi tumeona haya. Then Mzee Likoma bana na wenzake Diboz hatujui, ila Molbeb bana na Diboz fungukeni mapema tujue, maana hata barua ya mwisho ya Norah kwa KP baada ya kumaliza kazi, amini kazi yake ya upelelezi, aliyeileta ni Molbeb na Diboz alipokea. So hapa tumeona pia kazi kwetu kujua mashabiki mnasemaje. Molbeb kapeleka barua kwa nani? Kwa KP, lakini alipokea mlangoni ni Diboz Manuva. Na kule kwenye picha tunaonyesha kwamba Diboz alikuwa akimkumbatia Molbeb. Kwa hiyo hatujui. Haya. Kama ni kupigwa ni kitu kizito, basi tumepigwa inavyotakikana. Finally ni muda wako wa kubwabwaja. Katika upande wa comments ni juze hapo, wewe unaona nini kuhusu hizi couple ambazo nimezungumzia hapa, hasa hii ya Norah pamoja na Kisai. Mashabiki wanangoja Bibi Likoma, sijui itakuwaje, atakuja au vipi? Cha msingi tuzingatia kuandika comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana uwanja ni wako sasa. Ukiandika visivyo nadhifu vinafutwa mara moja. See you until the next time, bye.